Sura ya 60 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Mungu alikuwa anazungumza na Yerusalemu ambayo hapo awali ilikuwa imeachwa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaipenda Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ukiwa, kila mtu alikuwa anaikataa, kila mtu alikuwa anaikimbia. Lakini Mungu anasema atabadilisha historia hiyo, atabadilisha mfumo huo, na anasema ataileta furaha, ataileta furaha. Tena si furaha tu, ataileta furaha ya milele, ataifanya Yerusalemu kuwa fahari ya milele na furaha ya vizazi vingi, katika jina la Yesu Kristo. Niko mbele yako majira haya, wewe ambaye umeachwa, wewe ambaye unachukiwa, wewe ambaye unapitia mazingira magumu, Mungu yupo pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kweli kuna watu wamekuacha, kuna watu wamekukimbia. Inawezekana yale unayoyapitia wakati mwingine, vile vipindi vigumu ulivyokuwa unavipitia, hata wale ambao uliwatumainia, hata wale ambao ni watu wako wa karibu walikuacha na kukukimbia, walikutenga, lakini yuko Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Nami naliachilia neno hili la faraja katika maisha yako, na neno la matumaini la kukuinua, neno ambalo linakushika, neno ambalo linakushika, neno ambalo linakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja akatiwe nguvu kwa damu ya Yesu Kristo, na mtu mmoja akainuliwe pale alipo, yule ambaye amekata tamaa na anaona hakuna njia. Oh, yuko Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Yeye anayebadilisha historia za watu, yeye anayewapokea waliotupwa, yeye anayewakumbatia walioachwa, ni Mungu mwenye nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe faraja, Bwana akupe amani, Bwana akupe amani, Bwana akupe amani, Bwana akupe amani. Ni kweli walikuacha, lakini yuko Mungu mwenye nguvu asiyekuacha. Oh, sisi tunaye Baba yetu asiyeshindwa kamwe. Hata kama kuna mazingira magumu, hata kama kuna mambo magumu, hata kama kuna vikwazo, lakini yuko Mungu aliye hai. Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, Mungu atakusaidia. Hata kama watu wa karibu na wewe wamekutenga katika hali unayoipitia, yuko Jehova aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye yupo pamoja nawe, yupo pamoja naye. Sijui pale ulipo unapitia nini. Sijui pale ulipo una ugumu gani unaokutana nao katika maisha yako, lakini nataka nikuaminishe ya kwamba iko saa Bwana atafanya neno, na wewe utakuwa fahari kwa vizazi vingi, na utakuwa amani kwa watu wengi, utakuwa amani katika maisha ya watu wengi, utakuwa fahari kwa watu wengi. Kwa nini? Watajifunza, maana Mungu uliyekuwa naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayeweza katika jina la Yesu Kristo. Kuna uwezo wa Bwana unapita pale nyumbani kwako. Kuna nguvu za Bwana zinapita pale ulipo. Kuna neema ya Bwana inakufunika pale ulipo. Oh, neema ya Bwana ikushukie katika jina la Yesu. Hapo nyumbani ulipo kuna nguvu za Bwana, kuna nguvu za Bwana, kuna neema ya Bwana inayokutoa. Ndio, kuna mtu anainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye amekata tamaa, Bwana anamuinua tena, Bwana anamuinua tena ule moyo ambao umepondeka. Yuko mfinyanzi ambaye ni Yesu Kristo. Yeye kazi yake ni vile vilivyoharibika, anavifinyanga tena, anavifinyanga tena, hata moyo wako unafinywangwa tena katika jina la Yesu Kristo. Hata hayo maisha yako yanafinywangwa tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana mwenye amani, achilia amani, achilia amani. Bwana achilie amani, Bwana achilie amani, Bwana achilie kicheko kwenye maisha yako. Inawezekana umetembea kwa huzuni kwa miaka mingi, inawezekana umetembea kwa machozi kwa miaka mingi, lakini yuko Bwana aliye hai ambaye anakutia moyo akisema ya kwamba hajakuacha, hajakuacha, hajakuacha. Pokea nguvu za Bwana kwenye maisha yako, pokea neema ya Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusaidie na Bwana akutie nguvu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.